Mambo vipi wapenzi watazamaji wa NASMICK Brand TV, kama tulivyokuambia tupo kwenye pati ya Yuda Msaliti, lakini kwenye pati ya Yuda Msaliti ameweza kualika wasanii mbalimbali na wasanii wameweza kufika hapa. Tupo na Dakota Kifaru. Dakota, mambo vipi?
Kama kaa unyama mwingi sana.
Shwari bwana, hongera sana, naona unatoa migoma migoma ya kwenda migoma inaenda mjini.
Shukrani, shukrani sana.
Bwana, ni kitu kikubwa sana.
Ya kabisa, namshukuru Mungu.
Dakota, tuna swali ambalo tunahitaji kukuuliza. Ni swali ambalo wasanii wengi wamekimbia kimbia, lakini kwa upande wako nataka kujua ilo jambo nalichukuliaje, maana sasa hivi kwenye mitandao kuna mambo yanaendelea, ikiwemo bifu ya Meja Kunta na Kidene Fighter. Ilo bifu nalizungumzaje, linaharibu muziki wa Singeli au linajenga muziki wa Singeli?
Mimi silijui.
Haulijui?
Silijui kabisa.
Okay, Dakota, niweze kukupa hongera kwa sababu unafanya vitu vikubwa sana, unafanya mziki ya kimataifa kwa upande wa Singeli. Vipi ni ipi siri yako ya kufanya vizuri na kutrend na kupendwa na watu?
Cha kwanza kumuomba Mungu, kuwa utayari na kazi yangu na kupambana kujua mashabiki wanahitaji nini katika muziki wangu. Kwa kujipanga zaidi ninapoanguka, nisichoke, yani changamoto zipo, kwa nazingatia sana focus na kazi yangu, ndio maana wananiona mpaka hapa nilipo. Yeah.
Hivyo naamini kwamba kiki inakuza mziki.
Siamini, ndio maana sijawahi kuwa na kiki katika muziki wangu, na ndio maana nipo hapa bila kiki.
Okay, hivyo naamini kwamba mganga anakuza mziki au mganga analeta manufaa kwenye mziki.
Mganga mwenyewe kaumbwa na Mungu, kwa lazima muombe Mungu kwanza ndio mambo yaende.
Tunahitaji kujua ni kitu gani unachokiandaa kwa mashabiki zako, watu wanaopenda Dakota Kifaru, unaandaa kitu gani kwa ajili ya mashabiki zako?
Vitu viko vingi sana kwa ajili yao, ila tu wakati kuvipangilia ili nijue wanavipataje wao. Yeah,
Hivi Yuda Msaliti ni unavyomjua ni mtu aina gani kwako yani?
Yuda Msaliti ni brother yangu ambaye namrespect na mheshimu, kongwe katika game hivyo.
Tunahitaji kujua ukihitaji kumuita Dakota Kifaru kwenye show kuperform, gharama zake isipungue kiasi gani?
Hiyo ni management, makubaliano.
Okay. Dakota Kifaru, tunajua leo utafanya vitu vikubwa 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 zaidi kwa watu ambao hajatokea hapa kwenye birthday. Unawaambia nini?
Kiukweli sijajua kwa nini hawajatokea, ila nafurahi kuwa hapa na imani nitamwakilisha vyema brother wangu Yuda Msaliti, kila kitu kitaenda sawa ya.
Naona umeweza kumpa ushirikiano mkubwa ndugu yangu Yuda Msaliti. Wengi wanalalamika mbona Yuda Msaliti show amefanyia Mbagala, kitu kama hicho akija kushtua.
Hapana, kwa sababu kila mtu anajua anachokifanya. Unajua mtu hawezi kukurupuka tu kufanya jambo, kwa hiyo huwezi kumpangia mtu anachokifanya. Kwa hiyo akiamua kukifanya, kama umeamua kusupport, wewe support, kama kipo nje ya uwezo wako hivyo yani.
Kwa mtu anayehitaji labda kukupa kazi, namba zako zipo kwenye mitandao au anaweza akafanyaje?
Ya namba zipo kwenye DM katika digital platform Instagram pale utaikuta pale namba kabisa ambayo ukiicheki unapata management yangu mpaka mimi mwenyewe. Ya.
Kabla ya kukupa nafasi uingie kwenye show, tunaomba ongee neno la mwisho na mashabiki zako, watu wanaopenda muziki wa Dakota Kifaru.
Mimi nawapenda sana mashabiki zangu, nawaahidi vitu vizuri. Kikubwa nachoomba wanivumilie kwa sababu naumiza kichwa kwa sababu yao. Pia naumiza kwa sababu na imani wao wenyewe wanahitaji vitu vizuri. Nikitoa kitu cha tofauti au kitu kibaya wataacha kunisupport. Kwa hiyo nahitaji waendelee kunisupport na kunivutia subira pia. Hivyo.
Dakota Kifaru, tuweze kukushukuru kwa muda wako, asante sana.
Shukrani.